Mungu duniani. Yatatusaidia kuona mpango wa Mungu duniani. Ni nini Mungu amekusudia duniani? Mpango wa Mungu ni nini duniani? Ifanyi?
Nakata.
Iko sawa?
Ya, iko sawa sahi.
Tuangalie mambo mawili itatusaidia. Tuone mambo haya mawili itatuonyesha kusudi la Mungu duniani. Mpango wake ni nini duniani? Na katika mpango huu tutaelewa tutaishije. Maana tukishaelewa mpango wa Mungu duniani, Mungu amekusudia nini, ana maana mpango wake ni nini hapa duniani, tutajua namna kuishi. Tutajua namna ya kuishi, tuishije duniani. Tutajua pia kwamba tunatarajia nini siku zetu zijazo. Mpango wa Mungu utatusaidia kuelewa tunatarajia nini siku zetu zijazo. Tunatarajia nini? So mwandishi katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, mwandishi katika kitabu cha Mwanzo moja, Mwanzo 1:1, Genesis chapter 1 verse 1, hakuwa anaongelea uumbaji wa vitu vinavyoshikika, ama niseme waandishi wa kitabu cha Mwanzo hawakuwa wanaongelea uumbaji wa vitu vinavyoshikika. Anapokuwa anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, hakuwa anaongelea vitu vinavyoshikika. Mfano, hata ukisoma Mwanzo 1, Mwanzo 1:1, Mwanzo 1:2, hakuna mambo ya kushikika pale. Yaani lengo lake yani anakutumia vitu vinavyoshikika kufundisha vitu visivyoshikika. Taka uone kitu cha rohoni. Mfano, takutana jina ardhi kwenye Mwanzo 1 yote. Kisoma Mwanzo 1 yote, Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya pili, utakutana na jina ardhi. Ardhi. Utakutana na jina ardhi. Utakutana na miti, wanyama. Mwandishi lengo lake na mambo mengine yako mengi, milima, mbegu, matunda. Haya mambo yote hayazungumzii vitu vinavyoshikika. Anatumia hivyo vitu kufundisha vitu visivyoshikika. Watu wengi wanaposoma kitabu cha Mwanzo wanasoma kama kwamba mwandishi alikuwa anahadithia ama waandishi walikuwa wanahadithia, wanahadithia uumbaji. Wanatoa historia, hadithi za uumbaji. Lakini malengo yao haikuwa kuelezea uumbaji wa vitu. Siku zote uelewe kwamba Biblia inao muktadha wa kiroho. Biblia ina muktadha wa kiroho, si muktadha wa vitu vinavyoonekana. So wakati wote unaposoma Biblia, soma ukiwa na muktadha wa kiroho. Soma ukiwa na muktadha wa kiroho. So waandishi hawakuwa wanaongelea mambo ya uumbaji wa vitu vinavyoonekana. Maandiko ya Biblia au maandishi yao. Maandiko ya Biblia au maandishi yao ama matamshi yao ya vitabu hivi vya Musa vitano, picha yao na uandishi wao ni supernatural world, ni ulimwengu wa kiroho.
Nasema hivi, maandiko ya Biblia au maandiko ya Biblia nazungumzia vitabu vitano vya Musa. Vitabu vitano vya Musa. Maandishi ya Biblia au maandishi maandiko ya Biblia au maandishi yao au matamshi ya hao waandishi walioandika vitabu hivi vitano vya Musa, picha na uandishi wao ni supernatural world. Picha waliokuwa nayo ni ya ulimwengu wa kiroho. Kango ukijua kwamba kitabu cha Musa, vitabu vitano vya Musa vina waandishi, si mwandishi. Vina waandishi. So vinaitwa vya Musa, lakini kuna wakati Musa alienda mlimani akainua mikono. Ha? Umeshaisoma hiyo story? Akainua mikono vita zikipigana na Joshua na wengine. So huyo mtu akileta hiyo story ni Musa mwenyewe ameandika. Tena anasema Musa, so kuna mtu anasema na Musa kaenda mlimani akainua mikono. Unajua wewe mwenyewe huwezi jiandika kwamba na fulani, lazima kuna mtu atakuwa anakuongelea, anaongea kwa habari yako. Haleluya. So kango ukijua Biblia imeandikwa na waandishi wengi. Hivi vitabu unavyoviona. Hata Paulo ana watu waliokuwa na wanaandika habari zake. Ha? Cha tusiende huko, lakini utakutana tu naso kwa Biblia. So kitabu cha Ayubu, Ayubu ndio aliandika. Kuna mtu anatoa habari kuhusu Ayubu.
Anasema palikuwa na
Palikuwa na, yani hiyo inafaa kukupea changamoto kwamba Biblia imeandikwa na waandishi, si mtu mmoja. So vitabu vya hivi vya Musa, waandishi, picha waliokuwa nayo ilikuwa ni katika ulimwengu, picha katika ulimwengu wa roho. So ulimwengu ilikuwa picha katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo wanatumia maarifa ya kisayansi ya kipindi chao. Narudia. Kwa hivyo wanatumia maarifa ya kisayansi ya kipindi chao, sio kipindi chetu. Unajua kipindi chetu sayansi imeenda sana. Kipindi chetu kumekuwa na mambo kweli. Wakati wao hawajui chenesa, kuweka mtu ndani ya chenesa na wampost. Walikuwa na makari. Makari yao ilikuwa tofauti na yetu inayotumia petroli, si ndio? Ha? Hawa nataka kuniambia petroli ilikuweko? Sijui. Tafakari ya babu.
Sema teknolojia yetu imeimprove.
Teknolojia yetu imeimprove sana. Hii makari sio ya kitambo. Watu walikuwa wanasafiri wakipanda juu ya wanyama, farasi, vitu kama hizo.
Farasi.
Wakati wa Yesu kukawa na meli, ilikuwa mashua, inaitwa mashua. Hizo vitu kwa maji, usafiri. Na kungekuwa na magari ya kutosha, wana wa Israeli walikuwa watembea mguu kwa nini? Si wangetembea tu zum zum, wamefika Kanani kwa muda mfupi.
Na hata si kitambo, most of communication hata katika tradition zetu hakukuwa na simu, ilikuwa kama maybe ni kitu nataka anapiga hata kama firimbi, kama ile horn, kama hizo
Hii simu zimekuja tu, yes. Hao. Unajua hata mavazi hapa tulikuwa tunafaa cheki wazee wetu ngozi.
ngozi.
Na hiyo ngozi si ati inafunika mwili wote. Unajua kitambo bora umefunika private parts, lakini mwili ingine inabaki iko uji. Na mtu hana wasiwasi, ako sawa kabisa. Hivyo vile tunafaa hivi mpaka tunafunika vizuri hivi ni improvement. Tumeimprove sana. Tumejaribu.
Ni teknolojia.
Ndio sababu huwa hatufundishi mavazi, tunafundisha watu wamjue Kristo.
Haleluya. Simwangalia hata Wamasai saa hii. Masai wanafaaje? Saa hii wameanza kuimprove, si ndio? Lakini si kuna wale bado wanafaa shuka. Bora tu amejikinga hivi na amefunga hapa. Songe mbele. Kwa wazungu, mzungu hana shida na mzungu bora amefunika hapa na kakitu hapa hivi. Yana shida, wewe tu ndio una shida. Ha? Na ako free na ana feel vizuri. Unajua by the way, watu wengine tabia mko nazo hapa hamwezi enda kwa beach. Kaa tu huku Nairobi. Sikwenda kwa beach unaenda kufurahia maisha tu, si ndio? Wengine msiende na utakatifu wenu wa hali ya juu. Utanajisika. Weka huku kwenye watu wanavaa vizuri.
Kutoka mwenye dhambi.
Eh?
Usiendee dhambi huko.
Usiende dhambi kwa beach. Utakimbia. Utatubu mwaka mzima. Ndio dhambi kuondoke. Eh? Hawa wanariadha wanafangaje? Wanariadha, si mnajua? Wanakuwa wamejifunga kweli kweli. Si kuna wale wameokoka wako ndani. Sawa, acha tuache hayo. So, tulikuwa tunasema nini? Tulikuwa tunasema kwamba
Sayansi yao.
kwa hivyo walitumia maarifa ya kisayansi ya kipindi chao. Walikuwa na ufahamu wa uumbaji wa vitu ambavyo vinaonekana. Walikuwa na nini? Walikuwa na ufahamu wa uumbaji wa vitu ambavyo vinaonekana. Walikuwa na ufahamu kuelezea uumbaji mpya. Walikuwa na ufahamu wa uumbaji wa vitu ambavyo vinaonekana kuelezea uumbaji mpya. Siku zote unaposoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kinaongelea uumbaji mpya, sio uumbaji unaoonekana. Waandishi wanatumia sayansi ya wakati wao, wanatumia uumbaji ambao unaonekana, namna ambavyo wana experience nao, ili wafundishe uumbaji usioonekana. So walitumia habari na masimulizi. Walitumia habari na masimulizi na historia walizokuwa nazo katika wakati wao. Walitumia habari ya masimulizi. Tumia habari ya masimulizi na historia walizokuwa nazo katika wakati wao. Ni kama leo sisi tukitaka kufundisha tunaweza tukatumia simu kuwasilisha mambo ya rohoni. Phone. Naona unaweza kutumia simu kwa sababu ni technology. Naweza tukatumia mitandao ambayo imezoeleka na watu leo. So walitumia masimulizi ya wakati wao, historia walizokuwa nazo katika wakati wao. So walitumia ufahamu waliokuwa nao wa kisayansi wa wakati wao kuelezea uumbaji mpya. Inaitwa new creation, new creation. Hivyo walitumia kama kielelezo. Walitumia kama kielelezo sayansi ya wakati wao. Walitumia kama kielelezo vitu vinavyoonekana vilitumika kama kielelezo. Vitu vinavyoonekana vilitumika kama kielelezo kuelezea uumbaji mpya. Unafaa uelewe haya maneno vizuri unapokuwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Ndio usiingie tu kwa kitabu cha Mwanzo hapo nasema kuliwekwa na mapera, hawa jamaa wakala.
Wengine bado wanakwama tu kwamba Adamu na Hawa walikula tunda. Hilo tunda linatafsiriwa tofauti tofauti. So unakuwa tu wajabu ajabu kabisa. So wanatumia sayansi ya wakati wao kuelezea kila ambacho Mungu atafanya duniani. Imagine, watu werevu kabisa. Wanatumia sayansi ya wakati wao kuelezea kila ambacho Mungu atafanya duniani. So Musa anaandika au kufundisha au kuelezea Mungu na kile anafanya duniani ama kile atafanya duniani kwa kutumia vitu vinavyoonekana. Musa ama waandishi wa kitabu cha Mwanzo wanaandika au Musa anaandika akifundisha au akielezea Mungu, anamuelezea Mungu, anamfafanua Mungu na kile anafanya au kile anaenda kufanya duniani kwa kutumia vitu vinavyoonekana. Watu wengine pia tu hawajui Mungu ni nani, lakini wanasoma Biblia. Utamjua Mungu kwa kusoma Mwanzo, vitabu vya Musa. Maana vitabu vya Musa waandishi wanafundisha, wanamuelezea Mungu ni nani na kile ambacho anaenda kufanya ama kile ambacho anafanya duniani. Genesis, naitwa Genesis. Tunaposoma Genesis sura ya pili, Genesis chapter 2, Mwanzo sura ya pili. Tunaposoma Genesis chapter 2 utaona inaongelea mtu, inaelezea utambulisho wa mtu. Genesis chapter 2 inaelezea utambulisho wa mtu. Narudia, Genesis chapter 2, Mwanzo 2, tunaposoma tutaona inaelezea utambulisho wa mtu na ofisi ya mtu au nafasi ya mtu. Utambulisho wa mtu na ofisi ya mtu na kasi ya mtu. Naweza ukasema kasi yake au nafasi ya mtu na utambulisho wake katika uumbaji mpya. Narudia, Genesis chapter 2, Mwanzo sura ya pili, ukisoma au vile tunaenda kuangalia, tutaona kwamba inaongelea, inaelezea nafasi ya mtu na utambulisho wake katika uumbaji mpya. Nafasi ya mtu inamaanisha ofisi, na manake inaongelea ubinadamu wote, si Adamu peke yake. Adamu ni chanzo cha chanzo kwa ajili ya ubinadamu, kila Mungu alikusudia kwa mwanadamu. So Adamu anachakuliwa kwa ajili ya hicho, ama anatajwa kwa ajili ya hicho. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili kinaelezea nafasi ya mtu na wajibu wa mtu. Wajibu wa mtu unamaanisha kasi ya mtu, wajibu wake, kasi yake, kila ambacho Mungu amekusudia juu ya mtu. Naposema mtu, je, kuna wakati Adam, si mara zote unafaa ufundisha Adam kama mtu. Unafundisha Adam as a race. Si kama mtu mmoja hivi. Unamfundisha kama ubinadamu fulani. So Mungu alikusudia nini juu ya ubinadamu? Si mtu kama Adam, juu ya ubinadamu. Ndio uelewe sasa utambulisho wa huyo mtu. Mungu alikusudia nini? Mtu awe nani? Mtu afanye nini akiwa duniani? So kitabu cha Mwanzo sura ya pili kinaelezea nafasi ya mtu au wajibu wa mtu, au unaweza ukasema kazi ya mtu na utambulisho wake. So ukitaka kujua utambulisho wa muamini, utambulisho wa mtu ni katika Mwanzo. Mungu alitaka mtu awe kwenye utambulisho upi?
Mwanzo. Na ni katika uumbaji mpya. Uumbaji mpya tunamaanisha ndani ya Kristo, baada ya Kristo kufufuka. So mambo yo, wangapi wameshaisoma kitabu cha Ufunuo Yohana kinasema mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu? Umeshaisoma? Mwana kondoo aliyechinjwa. So mwanadamu angetenda dhambi asitende dhambi, mwana kondoo alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya. So Mungu alikusudia Yesu atakuja. Yesu alikuwa tu atakuwepo. Na ni njia ile ile akae ndani yetu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So Yesu alikuwa atakuweko tu. Lazima angekuja. Mungu angefanyika mtu, angefanyika mwanadamu ili kwamba akae ndani ya watu. So kwenye kitabu cha Mwanzo tachunguza kwa makini ili tuone utambulisho wa mtu katika uumbaji mpya, kazi yake, nafasi yake au ofisi yake katika uumbaji mpya. Uumbaji mpya tunaongelea kile ambacho Mungu amefanya katika Kristo Yesu. So lengo si kuelezea jinsi mtu aliumbwa. Mwanzo sura ya pili lengo lake si kuelezea jinsi mtu aliumbwa. Yaani lengo lake si kuelezea vile jinsi mtu aliumbwa, kama vile tunavyosoma Bwana akafanya mtu toka mafumbini ya ardhi ama kwenye mafumbi ya ardhi. Hilo si lengo. Mwandishi hajataka uone, hilo si lengo lake. Lengo lake ni uumbaji mpya. Uumbaji mpya ndani ya Kristo. Uumbaji mpya. So lengo si kuelezea jinsi mtu aliumbwa kama vile tunavyosoma Bwana akafanya mtu toka mafumbini ya ardhi. So tunaposoma hiyo story ya mtu kutoka mafumbini, tunapoifanyia study utaona kwamba kilichokuwa kinaongelewa kilikuwa kinaelezea utambulisho wa mtu. Ilikuwa inaelezea utambulisho wa mtu. Ndio unaona anaposema mafumbi, mafumbi. Hebu mtu atuangalilie hapa mahali atusomee. Genesis chapter 2. Atafuta verse. Ni chini verse 7. Hebu soma verse 7 kama ni hiyo.
Mwanzo 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Hilo neno mafumbi ni neno la Kiebrania. Mtu angalie aseme. Neno ardhi, neno mafumbi. Neno mafumbi ni neno gani la Kiebrania? Afa. A B H A R. Nibo. Nibo jameni. Neno mafumbi afa. A B H A R. B ni A B H A R. Afa. Neno mafumbi ni neno la Kiebrania afa. Yaani lina maana ya ni sawa na binadamu. Binadamu. Yaani anaposema mafumbi manake afa. Lina maana ya binadamu alivyoumbwa ni kwamba anaweza kufa. Anaweza kufa. Mwanadamu alivyoumbwa anaweza kufa. So Mungu akimuumba mwanadamu hajamuumba aishi milele kwenye Genesis. Yaani vile mwanadamu aliumbwa si aishi milele, alikuwa ataweza kufa. Hivyo Uchaguzi wa huyo mtu aliyeumbwa na Bwana utaamua. Uchaguzi wake ndio utaamua afe au awe na uzima. Yaani namna mtu ameumbwa, tunapotumia neno mafumbi, manake tunaosema neno ni neno la Kiebrania afaa. Yaani ina maana ya binadamu alivyoumbwa ni ameumbwa kwa namna kwamba anaweza akafa. So itategemea uchaguzi wake ndio utaamua afe au awe na uzima. So swala la mtu kuwa na la kufa au uwe na uzima linabaki ni la mtu. Kumbuka Genesis, vitabu vya Musa, muktadha wake ni wa kiroho. Tuko pamoja? Supernatural, spiritual. Ni muktadha wa kiroho. Spiritual world. So sizungumzii, ninaposema maamuzi yako ya kufa na kutokufa, sizungumzii mwili wa damu na nyama. Licha huu mwili utatondoka, wangapi wanajua roho inakufa? Wangapi wanajua roho inakufa? Mwanadamu namna alidesainiwa, anakufa spirit, anakufa body. Tuko pamoja? Hello? So wewe ndio utategemea huu mwili, kuna mwili mwingine. So roho, wewe ndio utategemea either uwe uishi na uzima wa milele au ufe spiritually. Spiritual, yani ukufe, usiwahi kuwepo, upotee. John chapter 3:16, ili wawe na uzima wasipotee. Tuko pamoja? So ni maamuzi ya nani ya kuishi milele na kutoishi milele ni? So namna mtu amedesainiwa, amewekewa kitu kinaitwa maamuzi, utashi, kwamba afanye maamuzi yake. Ndio sababu Mungu analeta message kwa Adam ili achague either uzima au mauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Achague uzima. So wacha nilete hivi. Kwenye kitabu cha Mwanzo, si Mungu aliyeumba mauti. Mungu ameleta uzima na akasema nje ya uzima ni kupotea, ndio kunaitwa mauti. So mauti ni man-made. Ndio tukisafiri zaidi, kuzimu au jehanamu ni kazi ya mwanadamu, si Mungu. Mungu ameleta uzima, alafu anakuambia chakua uzima. Usipochakua uzima, matokeo yatakuwa hii. So matokeo ya kutochakua uzima ni nani amecreate? Ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. So Mungu kwenye shamba la Edeni kuna mti unaitwa mti wa uzima. Huo mti wa mema na mabaya, kinachoitwa mti wa mema na mabaya si kazi ya mikono ya, ni kwa sababu kuna absence ya Mungu, kuna kutokuweko Mungu, ni kwa yani kukikosekana uzima. So kwa sababu uzima umekosekana ndani ya mtu na uzima umeletwa, aka create kinachoitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. So hakuna kitu kinachotoka kwa Bwana kibaya. Mnajua kama mwanadamu angeamini Injili hakungekuwa na shetani. Yaani kama mwanadamu angeamini Injili, nifuate polepole. Shetani amekuwepo kwa sababu mwanadamu alikataa kuamini. So Mungu hakumuumba shetani.
Kuna mahali Biblia inasema alipoangalia akasema everything, kila kitu ni good, si ndio eh? So shetani hayupo. Na ndio sababu nisikize. Shetani anakaa ndani ya watu. Mungu anakaa ndani ya watu. Tukihubiri Injili, watu wote wapokee Mungu. Shetani ataka wapi?
Hana makao.
Sasa kutakuweko na shetani? Hana makao. Ako defeated. So shetani amekuwepo kwa sababu mwanadamu amekataa kuamini habari za uzima. So shetani akaanza kumtawala na kukaa ndani yake. So inakuwa hivyo, either una Mungu au una shetani. Hakuna mtu anakaa duniani hana mtu yeyote, either Mungu au shetani. So kama umeamini Injili, umeokoka, una Mungu. Kama hujaamini Injili, automatically uko na shetani. Amefanya makao, we ni nyumba ya shetani. Shetani hawezi fanya kazi hewani, anafanya kazi akiwa ndani ya watu. So unapokuwa kwako kwa nyumba, wacha kumkemea kwa mabati. Wacha kumkemea chini ya kitanda. Wacha kumkemea ndani ya chakula. Anakaa ndani ya watu. Hello. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Hizi habari za ajabu sana, ngumu. Shetani hakai milimani. Anakaa ndani ya watu.
Hai baharini.
Hakai baharini, anakaa ndani ya watu. So shetani akitaka kukupika wewe, atafanyaje? Atatumia mtu. Shetani anakaa ndani ya bure ulise. Ndani ya muamini kunaweza kukakaa roho mbili, ya shetani na ya Mungu? Hapana. Je, mwanadamu anaweza, muamini anaweza akapika mwingine vita? Shetani atakuwa wapi? Ndani yake? Hapana, si ndio? Atamuinfluence, si ndio? Yeah. Atampa ushawishi fulani. Inaitwa kumfisia fisia, atamnyemelea nyemelea. Ha? Alafu anakuwa amefufiwa na nguvu za kipepo. Anaanza kufanya vitu, anatembea nje ya asili yake. Shangilieni Sister Milia amefika sasa. Mioyo yenu imepona sasa? Milia, acha kutuletea wasiwasi kanisani. Sasa watu wamefurahi. Sasa kaeni strong. Ondoeni wasiwasi, amefika. So mwanadamu aliwekwa kwenye state ya kufa. Machaguzi ni yake, aishi ama asiishi. Na hiyo utaona kwenye vitabu vya Musa. Nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Simejaa. Chagua hivi leo, chagua uzima. Hivyo waandishi wa vitabu vya Musa, waandishi wa vitabu vya Musa ama kitabu cha Mwanzo au vya Musa, haya mambo yamejaa. Wanafundisha kuelezea utambulisho wa mtu, nafasi yake ama kasi yake katika uumbaji mpya wa Mungu. Ndio tunasema Genesis chapter 2. Genesis chapter 2 inafundisha kuelezea utambulisho wa mtu, nafasi yake ama kazi, nafasi yake ama kasi yake katika uumbaji mpya wa Mungu ama kile Mungu anafanya duniani. Genesis chapter 2 wanafundisha wakielezea utambulisho wa mtu, nafasi yake ama kasi yake katika uumbaji wa Mungu ama kile Mungu anafanya duniani. Tuanze safari. Genesis chapter 2 verse 5. Tuanze safari. Tega sikio kwa makini my friend. Haya mambo yasikupite. Tega sikio kwa makini. Genesis 2:5.
Mwanzo 2 mstari wa 5. Hapakuwa na mche wa kondeni bado, Wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Hakukuweko na mtu wa kuilima nini? Ardhi. So ukisikia mambo ya kulima ardhi, my friend, ondoa chembe kwenye akili. Si mambo ya kulima na chembe. Unajua hata wakati wao hawakuwa na chembe. So ondoa hiyo. Chembe ni technology imeimprove. Yaani wakati wetu ni suba. Kulima ni rahisi. Mpaka tunalima na tractor, ng'ombe. Tuna enjoy maisha kweli. Tractor inalima tu haraka haraka imemaliza. Mwanzo hiyo hiyo 2:8 na soma 8. Hebu soma tu, soma hiyo 6 mpaka 8. Endelea kusoma tusikie. Soma tu mpaka 15.
Mstari wa 6.
Tuende kwa Biblia zetu tusome tukiangalia. 6.
Unasema ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. 9. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima
Ondoa miti inayoonekana.
Na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. 10. Ukatoka mto katika Edeni na kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. 11. Jina la kwanza ni Pishoni.
Haya mambo yote tutakuja kuyaangalia. Haya mambo anayesema mito na majina yake. My friend, hiyo ndio injili sasa.
Ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu. 12.
Ondoa, umeshaanza kuona dhahabu. Endelea.
Na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bendola.
Yaani haya ni maneno ya kibibilia, ni maneno ya injili hii sasa.
Na vito shohamu. 13. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. 14. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru, na mto wa nne ni Frati. 15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu, akamweka katika bustani ya Edeni
So quote number 15 na number 8.
ailime na kuitunza.
Soma number 8.
Mstari wa 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Ni So number 15.
15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu, akamweka katika bustani ya Edeni, ailime na kuitunza.
8.
8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki.
So nani anapanda bustani? Nani anapanda bustani? Ha? Soma tena number 8.
Nasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni.
Nani alifanya? Bwana Mungu akapanda bustani. Nani alipanda? Ha? Mungu. So Edeni ni kazi ya nani? So tukisema ni Edeni ya Mungu tumekosea. So Edeni inaitwa Edeni ya Wait, suseme. Edeni inaitwa Edeni ya maana nani ikatengeneza Edeni? So inaitwa ni Edeni ya Bwana. Tuko pamoja? Tuko pamoja katika hilo. Nataka ulishike hapa, maana utaliona mbele kwa maandiko mpaka ya manabii. Inaitwa Edeni ya Mungu. Hiyo 8.
Mstari wa 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
So inaitwa Edeni. So Edeni tunasema kwamba yani bustani ya Eden inaitwa bustani ya Mungu. Bustani ya Eden inaitwa bustani ya Mungu. Ni ya Mungu, si ya mtu. Yaani si mtu alifanya, ni kazi ya Mungu. Ni mpango wa Mungu kuweko na Eden ama bustani ya Eden. So bustani ya Eden inaitwa bustani ya Mungu.
Biblia inasema Mungu akafanya bustani. Mungu akafanya bustani. So aliyefanya bustani ya Eden ni nani? Mungu. Ni Mungu. Tukasema hivi, tumesema kwamba waandishi wa kitabu cha Mwanzo wanaandika habari za rohoni. Tulisema hivyo. Tulisema hivyo. So hii kinachoitwa bustani ya Edeni ni nini kiko kwenye ufahamu sasa? Ni kitu cha, ni kitu cha, ni kitu cha. So si bustani ya mwilini. Usianze kutuambia ilikuwa huko Iraq. Usianze kukuletea bustani ilikuwa sijui wapi imetengenezwa kule. Tunazungumzia context spiritually, ni mambo ya spiritually, mambo ya rohoni, supernatural world. So tulikuwa tumesema hivyo kwamba context ya waandishi wa kitabu cha Mwanzo hawa ilikuwa ni ya rohoni. Manake bustani itakuwa ni bustani ya rohoni. So Mungu akafanya bustani. So kitu cha rohoni. So wanatumia kitu cha mwilini ama wanatumia mambo ya mwilini yanayoonekana. Wanatumia mambo ya mwilini yanayoonekana. So kama bustani ni bustani ya Mungu ambaye ni roho. Bustani kama bustani ni ya Mungu, kumbuka Mungu ni roho. So lazima hiki kitu ni cha kiroho, sio cha mwilini. Sio kitu cha mwilini. Kama ni bustani ya Mungu, manake ni kitu cha kiroho. Ni kitu cha kiroho. Kama ni bustani ya Mungu, manake kinachozungumzwa ni cha rohoni. Ni cha rohoni. Na anaposema, hebu soma namba 15. Soma hiyo verse 15.
Mstari wa 15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu, akamweka katika bustani ya Edeni.
So tumesema bustani ya Eden ni bustani ya Mungu. Mungu ni roho. So bustani ya Eden ni kitu cha kiroho. Tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja? So Bwana akaweka mtu katika bustani yake ya rohoni. Tuko pamoja? Tumeelewana? Afanyeje huyo mtu?
Ailime na kuitunza.
Kulima na kutunza. So kutakuwa kulima kwa mwilini. Kutakuwa kutunza nini? Achukue chemba aanze kulima, si ndio? So kama bustani ni ya rohoni, kwa sababu Mungu ni roho, manake wajibu wa mtu
Kutunza pia kutakuwa kwa roho.
kutunza na kulima ni habari za nini?
Za roho.
Za rohoni. Tuko pamoja? Ni habari za roho. Nafikia kufikia hapo tumeelewana kwa hizi habari, eh?
Yes sir.
Ha? We, tuko pamoja? Kama kuna habari zinahitajikana duniani ni hizi habari za kitabu cha Mwanzo.
Sana sana Edeni.
Sana sana Edeni. Maana mafundisho yamesaliwa kwenye Edeni, mafundisho mengi sana. Ha? Kwa hiyo ukienda mahali kwingine ukaanza kufunua hizi habari, baada ya kumaliza tu kuzifunua, wanakuletea mzinga. Baada hamjanielewa. Yaani hii mazoea mpaka tutakuja kuacha tu. Habari za muhimu kama hizi zinafunuliwa Joshua, we are just, yani mtu ana kawaida tu, kawaida tu. Yaani Mungu akiwa mbinguni. Na unajua mbingu iko wapi? Anasema ole wenu. Hizi habari kuna mali zikihubiriwa. Hata mchungaji mwenye anazifundisha hizo habari ataenjoy tu. Wale watu ni tofauti. Mimi hizi habari zingi wakati wote zinaongelewa, I'm very attentive kuliko kawaida. Hata unaweza niita nisiitike.
Utapiga simu nisichukue, utaniongelesha nisiongee, sitakujibu. Hizi habari siwezi taka zinipite hata sekunde. Hizi habari ni za kubadilisha maisha yako complete.
Unaona, mimi hata ninakaa tu na wachungaji ambao wanafundisha neema, lakini ukweli ambao uko, hakuna watu wanafundisha kama vile tunafundisha wengine. Na wakati mwingine unaona hata nikiwa na shughuli nasikianga kumiss hii fundisho, haswa hii ya uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo kama hiki. Ukienda wanafundisha ile juu juu. Enda kanisa zote, enda kanisa zote ambazo zinafundisha neema within hapa, utakuta wengi hawafundishi vile tunafundisha.
Hawafundishi neno kwa neno.
Na hiyo sasa ndio kitu ambacho nilikuwa nasema tufanye.
Kinachozungumzwa ni cha rohoni. So ailime one na kuitunza two ni habari za roho. Twende kasi. Hili neno, twende kwa mstari wa 15. Verse 15. Kuna hilo neno ailime. KJV ametumia neno gani? Genesis chapter 2 verse 15. Kuna hilo neno ailime.
And the Lord God took the man and put him into the garden of Eden to dress, to dress it and keep it.
Ndio hilo neno trace, si ndio eh? So kuilima ni trace. Kuilima ni to trace, si ndio eh? Ni neno gani la Kiebrania? Abad. A B for boy, alafu A, alafu D for dog. Abad. A B A D. Abad. So neno trace ni neno abad. Na kuna neno to keep. Kuitunza, Kiswahili ametumia neno na kuitunza, lakini King James Version ametumia neno to keep. Neno to keep ni neno shamar. S H A M A R, shamar. So kuna abad na kuna shamar. So maneno haya ndio maneno mawili ambayo nimesema tunaenda kuiangalia katika kitabu cha Mwanzo ili tupate kuelewa na kujua nini mpango wa Mungu kutoka mwanzo. Yaani Mungu amekusudia nini duniani kutoka mwanzo. So tutatembea na maneno abad na shamar. Abad na shamar. Abad na shamar. Abad na shamar. To trace and to keep. Shamar. So tuangalie haya maneno jinsi ambavyo yametumika katika maandiko. Nataka tuangalie haya maneno ya kulima na kutunza yanatumikaje kwenye maandiko, tukiwa tunatumia neno trace and to keep, tukiwa tunatumia maneno abad and shamar ama shamar. So tuone matumizi yake, rejea zake katika maandiko mengine, ili tusaidie kuelewa ni nini Mungu alimkusudia mtu duniani afanye. Lengo ni kuelewa wajibu wa mtu kutoka mwanzo. Kwa nini tunataka kuangalia kuilima na kuitunza? To keep and to trace and to keep, abad and shamar. Tunaangalia haya maneno kwa lengo letu ni kwa sababu tuweze kuona wajibu wa mtu duniani. Mungu alimkusudia nini mtu? Wengine wanasema unajua mwanaume ni kuishi kwa jasho. Wewe ishi kwa jasho wewe. Kwa sababu tu umesoma huko kwa Genesis mwanzo. Mambo yenye iko kwa Genesis mwanzo mpaka Adamu anapokosea, si laana za mwilini. Glory to God. Tutaona tu. Shamar na Abad. So lengo ni kuona wajibu wa mtu ni nini Mungu alitaka huyu mtu afanye. Mungu alitaka mtu afanye nini? Tunapoona picha ya Adam, Mungu alikuwa maana tukisoma picha ya Adam tutaona Mungu amekusudia nini kwa mtu tukimwangalia Adam. Mwandishi ana maana gani anaposema ailime na kuitunza? Mwandishi ana maana gani anaposema Adamu ailime na kuitunza Edeni? Alikuwa na bustani ya Edeni. Alikuwa na maana gani?
Hili neno abad katika maandiko ya Kiebrania, neno abad, A B A D, katika maandiko ya Kiebrania limetumika mara 261. Neno abad, na ndio neno to trace. Neno abad, to trace, kuilima, limetumika mara 261 katika maandiko ya Kiebrania. Limetumika mara 261 katika maandiko ya Kiebrania. Linamaanisha, ili neno abad linamaanisha kufanya kazi. Kufanya kazi. Neno abad. Nimesema neno abad katika maandiko ya Kiebrania limetumika mara 261. Linamaanisha nini? Kufanya kazi. Tu. Linamaanisha kutumika. Kutumika. Linamaanisha kutumika. Andika hivyo. Linamaanisha kufanya kazi, linamaanisha kutumika. Mara nyingi lilitumika kuongelea jukumu la kikuhani na huduma. Mara nyingi. Kwa hiyo 261. Mara nyingi limetumika kuongelea jukumu. Jukumu ni wajibu wa kikuhani. Jukumu la kikuhani na huduma. Jukumu la kikuhani na huduma. Wajibu wa kuhani, anayeitwa kuhani, wajibu wake na huduma, utumishi. Neno hili ailime, neno hili ailime ni neno linalotumika kwenye majukumu ya kikuhani. Neno hili ailime ni neno linalotumika kwenye majukumu ya kikuhani. Neno hili ailime ni neno linalotumika kwenye majukumu ya kikuhani na huduma. Majukumu ya kikuhani na huduma. So sio kulima kwa kawaida. Anaposema ailime, sio kulima kwa kawaida. So inategemea muktadha unaposoma hilo neno. Haleluya. Kama utakutana na kulima kwa kawaida kule mbeleni, lakini itegemee muktadha ambamo hilo neno limetumika ndani. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Genesis chapter 3:25. Genesis chapter 3 verse 25.
Mwanzo 3 mstari wa 25.
Haifiki huko.
Haina 23.
Haina 23.
23 ama 25?
Tatu. Hii ndio inaongea hivyo. Soma.
Hebu anza 23.
Aha. Mstari wa 23 wa Mwanzo 3.
Mwanzo 3:23.
Anasema kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. 24. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi
Akamfukuza huyo mtu akaweka makerubi
upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Sasa anasema hivi, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni. So huyu mtu anatolewa kwenye majukumu, si ndio? Kulima na kutunza ilikuwa ni ndani ya Edeni. Tuko pamoja?
Si baada ya Mungu kutengeneza bustani ya Edeni akamweka mtu alime na so huyu mtu anatolewa kwenye majukumu ya kulima na tuko pamoja.
Aitunze. Itunze.
Si anatolewa kwenye majukumu eh? Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyu mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki na bustani ya Edeni, wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliokeuka huko na huko kuilinda njia mti wa uzima. Kasi, unajua huyu mtu alikuwa alinde mti wa uzima akiwa Edeni. Edeni imeumbiwa mti wa uzima. Kazi ya huyu mtu ni kumake sure anatunza nini? Huo mti ulio ndani ya bustani ya Eden. So tukiangalia mazungumzo ya Musa kwa ajili ya Adam. Musa anapoongelea mambo ya Adamu na Edeni, yalikuwa anazungumzia Adamu na wajibu wake katika bustani, ambapo Musa anaelezea kwamba amefail. Maana kama kuna kufukuzwa ni baada ya kufail majukumu aliyopewa, ndio sababu anaondolewa Edeni. So alikuwemo na wajibu, anatolewa kwenye wajibu wake wa kuitunza Edeni, anatolewa katika huo wajibu. Adamu alifail huo wajibu, na hivyo akafukuzwa katika bustani. Amefail katika nafasi yake, amefail katika wajibu aliopewa na Bwana wa kuilima na kuitunza Edeni. Sasa anafukuzwa. Hilo neno kufukuzwa tutajifunza, usiwe na haraka. Nalitumia vile limeandikwa, lakini si kazi ya Mungu kufukuza. Kwa maneno mengine, mwanadamu alijitoa kwenye wajibu aliyopewa na Mungu. Ama alikataa. So si nayatumia tu vile yako for now, lakini tutaangalia nini maana ya Bwana akamfukuza. Kufukuzwa kwa Adam katika Edeni ni matokeo ya kushindwa wajibu ambao Mungu alimpatia. Kufukuzwa kwa Adam katika Eden ni matokeo ya kushindwa wajibu ambao Mungu alimpatia. Na hii tutaangalia kwa kina sana tutakavyokuwa tukiendelea kwa habari za kufukuzwa kwa Adam. Nini maana ya kufukuzwa? Hebu niwaulize Joshua, katika pita pita zenu, mnajua kuna watu wanafundisha kwamba Adamu aliamini. Mnajua hivyo? Na ni watu tu wale wanaoitwa watu wa neema, si ndio? Wanafundisha kwamba Adamu aliamini. Na tena kuna maneno maandiko humo wana quote. Na wana quote sana sana mahali ambapo alitengenezewa vazi. Wanaliita hilo vazi kama ni nini? Wokovu. Sasa anafundisha kabisa kwamba Adamu aliamini. Sasa ako mbinguni. So ukipatana na hiyo usichanganyikiwe. Kaa kwenye mwalimu wako yuko, si ndio? Tuko pamoja. So kufukuzwa kwa Adam katika Edeni ni matokeo ya kushindwa wajibu ambao Mungu alimpatia. Na hiyo tutaangalia kwa kina tunavyoendelea. Mambo ya kufukuzwa, maneno kufukuzwa ndio manake nini? Don't worry. Genesis chapter 4 verse 2. Mwanzo 4:2.
Mwanzo 4 mstari wa 2 anasema akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo
Alikuwa mchunga kondoo na
na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
unajua kwenye utamaduni wao walikuwa wafugaji na wakulima. Ndio sababu kuna mambo ya kuchunga na kulima. Na unajua watu wengine wanasema hivi, ukichukulia kwamba Adam nini, Abili alikuwa mchunga kondoo na Kaini mkulima. Physically umefail. Kila ambacho kinaitwa Abat and Shamar, kulima na kutunza. Manake hao watu wote wameitiwa kufanya nini? Mmoja ni mfugaji, si ndio? Tayari hiyo inazungumzia utunzaji, si ndio? Si ndio kuchunga jameni? Ndio kulinda, si ndio? Mwingine alikuwa mkulima bado, si ndio? So kutunza na kulima kuna Abat and Shamar bado yanahusika tu kwa watu wawili. Haina maana mmoja alikuwa anaenda shambani, mwingine ana ng'ombe anatunza. Huyu anatumia lugha zinazozoeleka kwa macho yao kuongelea vitu viwili, Abat and Shamar, kulima na kutunza. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona mbeleni ambapo si leo. Tutaona tu, tusiwe na haraka. Kimsingi Genesis chapter 4 verse 2. Acha nisome tena. Genesis chapter 4 verse 2. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ni hivyo eh? Mkulima ardhi. Kweli mkulima wa ardhi yani. So kimsingi alikuwa anaelezea majukumu yao. Mwandishi alikuwa anaelezea majukumu yao, majukumu ya Kaini na Abel. Mwandishi alikuwa anaelezea majukumu ya Kaini na Abel, Kaini and Abel. Hicho ndio mwandishi anaelezea majukumu yao. Sikia sasa. Kaini na Abel kama ambavyo nataka tuone Kaini na Abel, Kaini na Abeli kama ilivyokuwa kwa Adam, kama ilivyokuwa kwa Adam, inapoelezewa majukumu ya Adam alipokuwa amewekwa.